Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze yale ambayo Tanasha Donna Oketch leo hii ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story. By the way, kuna videos ambazo kaziweka takriban kama video 5 hivi ambazo zinaonesha design kama akilalamika kwamba kuna watu wanatumwa na record label ya WCB kuja kumchunguza maisha yake.
Na familia ya Diamond Platnumz ndio wanafanya kitu kama kile, kwenda kuchunguza maisha yake kwa ujumla. Inasikitisha sana.
Inasikitisha sana jamani, hajawataja, lakini kutokana na kitu ambacho kilifanyika au kutokana na kitu ambacho huyo papalazi ambaye alitumwa alichoenda kukifanya kinathibitisha kabisa kwamba ni kutoka katika familia ya WCB Wasafi, na hajafanya kitu kibaya, lakini Tanasha Donna Oketch anaumia kwa sababu yeye kwanza ni mtu ambaye kaja kwa kujificha, kwa kupretend kwamba ni mtu salama, ni mtu ambaye yuko fresh, ni mtu ambaye hana shali, ni mtu ambaye hata yani hanaga mishemishe za kijingajinga, unaona.
Anaongea kwa fanya kwamba ametumwa. Yeah, kweli.
Lakini Tanasha Donna Oketch anasema kwamba mambo ambayo aliyafanya of course yamemsikitisha sana. Sasa asubuhi tumeweza kukuletea video hivi ambayo aliweza kuiposti Mama Dangote kwenye ukurasa wake wa Instagram, video ya mtoto wa Tanasha Donna Oketch ambaye ni Nasibu Junior NJ. Unaona? Sasa yule mtoto design kama kwa sasa hivi kidogo yuko kwenye another step, unaona, katika swala zima la growth au ukuaji.
Yeah.
Unaona, yupo tayari ameshaanza kufikia hali fulani ya kutembea. Unaona, sasa ile video baada ya Mama Dangote kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, sisi tukakuletea content kwamba Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch inaonekana kuna mawasiliano ambayo yapo, unaona, na au kama sivyo basi inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na ile familia ya Diamond yote kwa ujumla asivyo wanawasiliana, wapo good, wapo katika good relationship, unajua, kati ya Mondi pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Mawasiliano. Yeah. Yeah. Kweli.
Lakini kumbe sivyo bwana, na Tanasha Donna Oketch huenda akawa amesikia kwamba watu bwana wanasema kumbe sasa hivi kuna mawasiliano ambayo yapo kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, na amekerwa kwamba mimi tena nitakuwaje na mawasiliano na hizi video zimefikafikaje huko kwa Mama Dangote, kwa sababu Tanasha Donna Oketch hajatuma hizo video kwa mtu yoyote kwenye familia ya WCB, hajachukua video hiyo na haijui kabisa kwamba hiyo video wapi ilipotokea.
Kweli.
Unaona, so Tanasha Donna Oketch ameweza kufunguka kwamba ile video ambayo Mama Dangote leo kaweza kuiposti, kuna mtu ambaye alikuja jana kwenye birthday yake, kwenye ile birthday party yake, unaona, kwa sababu jana alikuwa na shamra shamra, alikuwa na shangwe, alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Posti kwenye party yake. Yeah.
So kuna mtu ambaye alikuja pale akapretend kuchukua picha, kumwomba picha, kumhagi, na alikuwa hajaalikwa yeye.
Na alikuwa hajaalikwa. Yaani manake katika watu ambao wamealikwa kwenye kuuzia kwenye party ya Tanasha, yule huyu hakuwepo.
Huyo tu mmoja.
Kwa Tanasha alipoona, kwa sababu alipomuona yeye ni msanii akasema huenda tu huyu hapa anaweza kawa ni fan, yani ni fani wake, ni shabiki wake. Akamkubalia na akafika akasema kwamba hivi, naomba nipige picha na wewe.
Piga picha.
Kumbe ni papalazi. Kumbe ni papalazi.
Kumbe ni papalazi, na yule alikuwa na ameumia, na yule alikuwa na simu.
I say of course Tanasha kaumia sana.
Sasa baada ya kuchukua picha kumaliza, Tanasha Donna Oketch akaendelea kuwa na mambo yake.
Yeah.
So unajua tena harakati ni nyingi. Unaona, harakati zile za hapa na pale ni nyingi sana. So Tanasha Donna Oketch yupo katika harakati zake, kumbe yule bwana papalazi ametoa simu yake akaanza kurekodi yule mtoto.
Akaanza kurekodi kila kitu.
Toto tembea dede.
Tosini nini, angalia, angalia mtoto nini.
Tembea dede. Niangalie huku toto, tembea dede.
Aisee, kakosea sana kiukweli. Unajua kwanza amekosea kwa sababu Tanasha kwanza ashaye kusema kwamba mtoto wake hataki awe wa mtandao.
Kweli.
Umeona? Alafu leo hii anatokea mtu anakuja anachukua video alafu anamtumia kule ambako kule ashasema kwamba yeye kwanza, unajua kikweli sina shida hata niongeje.
Kweli.
Tanasha ni kifupi ni kwamba inaonekana kabisa uhusiano na ile familia hataki tena. Umeona? Na ishasema sasa anaongea kwenye media kwamba mimi sina mahusiano na wale ile familia na sitaki mahusiano nao. Alafu tena inaonekana video za mtoto.
Alafu video.
Kwanza maana asubuhi mimi nisema kwamba hivi hii video hii haijatumwa sehemu yoyote.
Ndio.
Yaani haijapostiwa sehemu yoyote.
Ndio.
Haijapostiwa kwa nani, kwa Tanasha wala mashabiki wa Tanasha.
Kwa Tanasha mwenyewe au wale mashabiki wa Tanasha.
Ila kuna comment moja niliona kuna mtu alicomment akasema kwamba hiyo video imepostiwa kwa inaitwa na anti Nasibu Junior Kenya. Umeona? Yaani imepostiwa kwenye account shangazi yake, yani kwenye account inaitwa Nasibu Anti Nasibu Junior Kenya, lakini kwa wale mashangazi wa Kenya ndio wameposti ile picha.
Kwa shangazi.
Nimeenda kutafuta kwenye hiyo page lakini sikuipata. Nikawa nimeachana nayo, umeona? Mimi nikaanza kuwaza hii picha atakuwa Tanasha yeye mwenyewe hii video hii.
Hii video hii.
Tanasha atakuwa amemtumia Mama Dangote. Kumbe maskini wa Mungu tulikuwa long, yani tulikuwa tumeenda vibaya mno.
Chaka vibaya.
Tumehama side tu kuwepo. Tanasha kumbe maskini wa Mungu hizi picha zimempata bana. Naamini kabisa watu ambao hii picha, hii video hii ambayo imetembea, Tanasha atakuwa ameipata kwetu. Maana amesema kwamba kuna akawatumia baadhi ya blogs. Hizo blogs ndio akawa wamefanyeje?
Wameposti.
Wameweza kuzipost, kuzisambaza. Umeona? Kwa ameumia sana kiukweli.
Ameumia mno, ameumia na mtoto wake kama tunavyojua kwamba anamlea katika maadili fulani hivi ambayo si ya mtandaoni.
Sana.
Anamlea katika maadili fulani hivi ambayo yeye mtoto mwenyewe akija kukua ndo atasuggest sasa kwamba yeye aende wapi, aende awe mtu wa mitandaoni au aendelee na mishe zake za zingine kabisa tofauti na mambo ya mitandaoni.
Mtandaoni au
Lakini ndo hivyo, mapapalazi bwana wametumwa, inavyoonekana ni kwamba wametumwa, na anadai kwamba huyo mwanamke atamsaka kwa sababu ni mwanamke. Wanawake bwana wanajitoa muhanga. Kumbe mwanamke anaweza akalipua kabisa.
unajua of course. Unajua bana, huyu mwanamke amejitafutia matatizo kwa sababu akisema kwamba mfuatilie na amfungulie kesi, akimfungulia kesi mwanamke anafungwa.
Anaweza akajitoa muhanga. Tanasha amesema atamfuatilia.
Maana ni sawa alikuwa amekuja, yaani kuna anafungwa kwa sababu unajua ish.
Hiyo kosa tu ile anafungwa. Wewe.
Yaani mtu umechukua picha za mtu afu unaisambaza mtandaoni. Alafu kwa lengo gani kwanza?
Nimetumia familia.
Yaani kwa nini kwanza usisambaze mtandaoni wakati mzazi
Yaani sijasamba, yaani yule mwanamke hakujasambaza. Yaani yule mwanamke labda tu ni hilo sio swala la kufungwa bwana. Ni labda ni swala tu la kuomba radhi kwamba jamani, mimi bwana nilikosea, lakini pia naye akitoa maelezo sawa sawa kwamba bwana mimi nilitumwa na familia ya baba.
kisheria kwamba mimi kwanza huyu hapa hatukumtambua. Hatujui huenda kunaweza kasingizia kuna vitu vimetokea pale kwenye sherehe, kuna ameiba, vimepotea kwa sababu aliingia alikuwa hajaalikwa.
Wameiba.
Ulienda kufuata nini pale? Umeona? Na kwa nini uchukue picha za mtoto wakati mama mwenye mtoto hajakuruhusu? Mtoto bado mdogo yule, unaanza kumsambaza mtandaoni, unatuma kule kwa mama yake, si kwa bibi yake, ili weje yeye mzazi hajataka. Kwani alikuwa anajua kama mama Dangote anazaliwa siku hiyo? Alikuwa anajua. Na alikuwa anajua kama mtoto wangu anatembea, sikuwa anafahamu. Lakini kwa nini ufanye kitu kama kile? Kwa maana yake yule mwanamke kama kweli Tanasha akiamua kusimama kwenye sheria, yule mwanamke ana makosa makubwa sana. Aya.
Sasa anasema atamtafuta na atamtagi yeye pamoja na kundi lake lote. Lakini ndo hivyo Tanasha Donna Oketch, mimi tu nipende kusema kwamba utakiwa kuchukia sana kwa sababu zile video zimeenda kwenye familia salama, familia ya baba wa mtoto, na kama imeshatokea hivyo haina shida, maisha mengine yaendelee. Lakini tu huenda siku nyingine awe makini, kama hataki mtoto wake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, basi awe pia makini na watu ambao anamiti nao. Unajua kuna wengine ambao wanakuja hawana lengo zuri kumkasirisha na nini na vitu kama vile, lakini hajafanya kitu kibaya, amechukua tu video na kutuma kwenye familia ya Mondi, huenda na blogs au mabloga wengine na nini na vitu kama vile, lakini si kitu kikubwa sana cha kusema kwamba Tanasha anaweza akamfunga, japokuwa amemind sana, lakini sio kosa la kufunga mtu, unajua ya sio kosa la kufunga mtu.
Okay. Lakini kachukia. Kachukia sana. Unajua itaonekana Watanzania wanafuatia sana maisha yake kwa sababu tulimuona Mwijaku ikafikia pointi hiyo issue ya mtoto. Unaona Mwijaku walipotaka kumfikisha, alitaka kumfungulia kesi kwa sababu ya mtoto wake, kusema kama yule mtoto ni wa Mwijaku. Baadaye tunaanza kuona tena hapendi kile kitu, ndio maana hata yeye kuwa mposti mtoto, kwani hana picha yule mtoto? Anampigi picha yeye, anampiga picha kila hatua anayofikia hatua yule mtoto anapigwa picha. Lakini hataki kufanya vile, umeona? Hataki kuwa anamposti kila muda, kila muda anamposti.
Hataki kuposti posti sana mitandaoni. Yeah.
Kwa hiyo lazima huyu aliyefanya kitendo kama hicho kuanzia leo akome kwanza, na kama umetumwa, kama alikuwa ametumwa, basi awambie aisee, ule mchongo umefeli.
Yeah.
Sawa, nimefanikisha kuwafikishia video, lakini mchongo umefeli, maana nimeshashtukiwa muda wote na nikachezea lock up.
Amemind.
Kwa bana, kikweli mimi of course hata kama kweli imekuwa hivyo, mwenyewe imeniuma sana. Kwa sababu ameenda kisirisiri.
Ameenda kisirisiri sana.
Je, kama angemzuru, je kama angemzuru mtoto, umeenda labda ukamweka hata maniaje niaje, mtoto akapata madhara makubwa sana, mtoto inakuwaje?
Hajafanya poa. Yo. Bwana,
Amtagi tu, tumjue na sisi.
bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.